Ugawaji wa vifaa hivi leo pia nitazindua rasmi mchele unaokwenda nje ya nchi. Nilipita kwenye mabanda, nilipita kwenye maonyesho, wakanionyesha ni huu mabanda mawili, banda moja la Wilmar na banda lingine la ndugu yangu anayeuza Ulaya, ingawa yeye ameshapeleka, Wilmar ndio anataka kupeleka sasa hivi. Kwa niseme tu kwamba hiyo michele yote miwili nimeizindua na ruhusa kupeleka.
Asante sana. Mimi naitwa Stella Urio, nafanya kazi kampuni ya Wilmar, na haswa watu wanalifahamu sana hili jina la Korea kama chapa ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikizalisha chapa ya mafuta ya kupikia, mafuta ya bidhaa ya mchikichi au mafuta ya mawese, na sasa tumepanua wigo au tumepanua baadhi ya bidhaa chini ya chapa hii ya Korea. Mojawapo ni tambi, kwa hiyo kuna Korea spaghetti, na pia tumekuwa na mchele wa Korea. Mchele wa Korea umekuwa sokoni kwa takriban mwaka mmoja sasa hivi, lakini leo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassani amezindua bidhaa zetu nyingine mpya za mchele wa Korea, lakini katika muonekano mpya na bidhaa mpya. Kwa hiyo uko aina tatu tofauti. Kwa hiyo aina moja ni inaitwa pilau, kwa hiyo Korea pilau. Aina ya pili ni Korea Mbeya na aina ya tatu ni Korea Super. Mchele wote unazalishwa hapa hapa Tanzania. Tunanunua mpunga kutoka kwa wakulima mbalimbali kwenye baadhi ya kanda husika, tunaitenga wakati tunapoinunua. Kwa hiyo wa Mbeya unatoka Mbeya na unahifadhiwa sehemu tofauti na zile zinazotoka kanda za Ziwa na sehemu kama Ifakara na sehemu za Morogoro. Alafu tunauchakata kwa mashine za kisasa kabisa. Kiwanda chetu kipo Morogoro. Tunauchakata kwa viwanda vya kisasa kabisa, mashine za kisasa kabisa. Kwa mchele uko katika ubora wa hali ya juu, umethibitishwa na TBS na viwango vingine vya kimataifa. Mchele huu uzuri wake, ukiununua wewe, hamna haja ya kupepeta, hamna haja ya kuchambua, hauna chuya, hauna mawe, hauna makapi, ni msafi kabisa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kukata pakiti, kusuza na kuweka jikoni. So kwa jinsi hiyo, kwa aina tulizozindua leo ambazo Mheshimiwa Rais amezindua leo, tumezindua kwa ujazo mbalimbali. Kwa kuna kilo 5, kilo 2, kilo 1, nusu kilo na robo kilo. Na pia kwa budget, kwa sababu kwa aina tatu tofauti, budget tatu tofauti. Kwa hiyo kuna 2200 kwa kilo ambao ni pilau super. Kuna mchele kutoka Mbeya ambao ndio mchele wetu tunategemea utakuwa ndio bidhaa kubwa kuliko zote. Huo ni 2000 kwa kilo, kutegemea na ujazo unaonunua unalipa. Kama ni nusu, kama ni kilo 1 ni 2000, kama ni kilo 5 then 2000 mara 5 ni kilo 10, 10,000 samahani. Na mchele wa super ambayo bei yake ni 1800 unapatikana sasa hivi, kwa sababu tumezindua leo, tunaanza kusambaza kila mahali. Umeanza kusambaza hapa Dodoma kuanzia jana. Wiki ijayo tunaupeleka Dar es Salaam. Mchele mwingine ambao tulikuwa unauzalisha kabla, ambao kwa jina la Premium, huo umekuwa ukipatikana Dar es Salaam kwa zaidi ya miezi, zaidi ya karibu mwaka mmoja. Umekuwa ukisambazwa kwenye maduka mbalimbali, supermarket hizi, maduka ya kawaida, sehemu mbalimbali za Dar. Lakini huu tunausambaza sehemu zote, tutausambaza pia sehemu zote nchini na pia tutatuma nje ya nchi. Kwa hiyo kuanzia na Afrika Mashariki na beyond that. Sasa hivi tuna mchele tunaozalisha, tunauza sana nchi kama za Kenya na nchi nyingine zinazotuzunguka. Tunauza kwa kiwango kikubwa kwamba mchele wote tunaozalisha wote unaenda nje. Kwa sasa hivi tunazalisha takriban, sio takriban, tunazalisha exactly tani 100,000 kwa mwaka, na tuko mbioni kuongeza uzalishaji wetu. Kwa hiyo tunawekeza kwenye mashine mpya, kwa sababu mashine ina run masaa 24 na tunazalisha tani hizo. Kwa hiyo tunataka kuzalisha ndani ya mwaka mmoja na nusu tuweze kuzalisha mpaka tani 330,000 Ambazo ili ziweze kukidhi, kwa sababu oda tunazopata haswa kutoka nchi za nje hatuwezi kuzikidhi zote. Kwa hiyo inabidi tunaanza kuchagua, leo tunamuuzia huyu, leo tunamuuzia huyu, kwa sababu kuna uhitaji na sisi tunauza karibu, sio karibu, tunauza kila kitu tunachozalisha, tunapanga mpaka tunatenga hii, lazima tuwe tuna mchele ambao tunaweza kuuza ndani ya nchi pia na Watanzania nao waweze kuenjoy bidhaa yetu. Kwa kifupi, hiyo ndo bidhaa ya mchele wa Kori, na tumefurahi sana kwamba tumepata fursa hii ya kuleta sokoni bidhaa ambayo sisi Watanzania wenyewe tumezalisha, umelimwa hapa hapa na wakulima wetu, umechakatwa hapa hapa Tanzania na umepakiwa na sasa hivi unaingia madukani. Kwa hiyo karibuni sana na asante. Saidia sana kwenye uzalishaji. Namba moja, kwa eka mkulima ataweza kuvuna zao kwa wingi zaidi kuliko anavyovuna sasa hivi. Sasa hivi tunazalisha zaidi ya tani milioni 1 wakulima wote nchini Tanzania, na tunauza ndani ya nchi na nje ya nchi, na kuna uhitaji mkubwa wa mchele na bidhaa, na nchi za jirani ukiangalia kama Kenya na nini wanazalisha mchele kidogo sana, haifiki hata 10% ya mahitaji yao. Kwa hiyo wana uhitaji na hatuwezi kukidhi mahitaji yao, kwa wanaanza kuagiza kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukakidhi soko la Afrika Mashariki na kuendelea pia na nchi nyingine za nje huko, nje ya bara la Afrika.
Nyie kama wadau wa sekta mnasaidiana vipi sana serikali au mnaonaje mpango wa serikali katika kufikia lengo la kufanya kilimo kiwe sasa ni moja kati ya sekta ambayo inaingiza pato kubwa la taifa, lakini pia inatoa ajira nyingi kwa Tanzania?
Kwa hiyo kwenye Tunaunga mkono sana serikali na tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na serikali, kwa sababu tumekuwa tukiongea na Wizara ya Kilimo hasa kwenye uzalishaji wa mchele, kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kuongeza uzalishaji wao na kushirikiana nao katika taarifa mbalimbali kama taarifa za mbegu, taarifa za mbolea, kwa sababu sisi kampuni ya Wilmar ina ujuzi mkubwa katika hili zao kwenye hizi nchi nyingine, hasa kwenye bara la Asia ambapo tumo sana na tuko wakubwa sana kule. Kwa hiyo kwa ujuzi huu ambao tunaujua kule, tunajaribu kupass on.